Chuo Kikuu cha Kisii kimeibuka bora kati ya vyuo 30 nchini na kutuzwa na halmashauri ya ukusanyaji ushuru humu nchini KRA kwa kufuata sheria za ulipaji ushuru kando na kuhamasisha umma kuhusu masuala ya ushuru. Hafla hiyo ambayo iliandaliwa ndani ya chuo hicho iliongozwa na maafisa wakuu kutoka KRA kwa pamoja na naibu chansela wa chuo hicho Profesa John Akama. Mwanahabari wetu Crispin Otieno sasa anaungana nasi moja kwa moja kutoka Kisii. Crispin Otieno, najua ni furaha na bashasha katika chuo kikuu cha Kisii.
Naam, Nimrod, ni furaha na bashasha katika chuo hiki cha Kisii. Hii ni baada ya halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kutuza chuo kikuu cha Kisii kwa kuwa imekuwa ikizingatia sheria kwa ulipaji ushuru. Kando na suala hilo, pia wanafunzi kutoka chuo hiki wamekuwa wakifanya hamasisho kabambe, sio tu kwa wale ambao ni wafanyikazi katika chuo hiki bali pia wale ambao ni Wakenya kwa jumla, mama mboga na vilevile taasisi mbalimbali kutoka eneo nzima la Nyanza na vilevile maeneo mengine nchini, ili mradi tu waweze kulipa ushuru ili taifa liweze kujitegemea. Kwa hivyo katika hafla hiyo ambayo ilikuwa imeongozwa na maafisa kadha wa kadha kutoka KRA na vilevile uongozi wa chuo hiki kikuu cha Kisii ukiongozwa na naibu chansela wa chuo hiki Profesa John Akama. Hebu wacha tusikie tu viongozi hao walikuwa na yapi kuzungumzia shughuli hiyo ya kutuzwa kwa chuo hiki kikuu cha Kisii.
Is a very important day for our university because today we are launching the Kisii University Tax Society, and at the same time we are also launching the Kisii University Center of Excellence in tax payment and compliance. And this one here really shows how we are doing as a university, particularly in the nature of the students which we train in this particular university. We have got students who are members of the Kisii University Tax Society, and also we have got students now who are now going to be participating in this Center of Excellence.
We have 30 tax societies in the various universities spread across the country. So we were looking for a center of excellence in each of our 7 regions. We had parameters that we were looking into, and the key one is the level of activity of the tax society. The university also had to be tax compliant, and also we looked at regional representation and how they are able to support us reach the unreached.
I believe this occasion is very important, and more so for the young minds, because the main aim is to inculcate that tax culture in them as early as now, so that as they walk through their lives, they'll be able to assist the public, educate the public, and engage the public on matters tax this early. And that's why we chose Kisii University. They have a very vibrant tax club, and we've seen that they've also done some good job on that, and that we want to assist them, give them that backup.
Na mlivyosikia hapo ndivyo hali ilivyo katika chuo hiki kikuu, kwani kando na kufanya vizuri katika sekta hiyo ya ukusanyaji ushuru, vile vile chuo hiki imeweza kuibuka mshindi miongoni mwa vyuo 30 kote nchini. Lengo kuu ni kwamba ili taifa liweze kujitegemea, ipo haja wananchi kwa pamoja na taasisi mbalimbali kuweza kulipa ushuru kwa halmashauri hiyo ya KRA ili maendeleo yaweze kutekelezwa kote nchini. Na ulivyosikia katika hotuba mbalimbali ya rais wa taifa hili William Ruto amekuwa akisisitiza kwamba ipo haja wa Kenya wajitokeze ili angalau waweze kuzingatia sheria na kulipa ushuru kwa taifa hili. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo. Ni kongole tu kwa chuo hiki kikuu na hivyo ndivyo hali ilivyo. So kwa hivyo tutakuwa tukizungumza pia hapo baadaye, bado kikao kinaendelea, tutakuwa tukizungumza na washikadau mbalimbali katika sekta hiyo nzima ili tuweze kuhamasishwa vilivyo. Nimrod.